Habarini mabibi na mabwana, karibuni tena katika channel yetu ya TechNasi. Leo tutazungumzia jinsi gani ya kuweza ku format flash, memory card au external yote ambayo imecorrupt. Nakutana na mtu anakuambia, "Da, flash yangu imecorrupt, yani nikila nikiformat haifanyi kazi au ukubwa unapungua," matatizo kama hayo. Ndio, kwa mfano hii hapa kwangu nakwambia na MB 2.38, si ndio? MB 2.38. Flash nyingine unakuta ukiingiza tu haisomi. Sawa, yani hapa ukija kuangalia hapa haisomi. Unaona tu kimeandika kiherufi pa USB drive lakini haionyeshi na ukubwa gani wala nini. Hiyo ina maana tayari nini? Ni corrupt, imekuwa corrupt. So jinsi ya kuondoa hii hapa kuna njia mbalimbali, njia zipo nyingi, lakini leo tutazungumzia njia mbili ambazo ni nyepesi sana ili kuweza kuondoa hii corrupted nini flash au USB drive. So kwa mfano hii nikianza kwa kuformat kwa kutumia njia ya kawaida. Format hapo kwa njia kutumia njia ya kawaida. Hiyo. Nimeformat lakini bado imebakia zile zile MB ngapi? Mbili, lakini tayari huku ndani hamna kitu, nimesha format. So ili kupata ujazo halisia wa hii flash au memory yako, memory card yako ulionayo au external yako ulionayo. Sawa. Njia ya kwanza kabisa tutatumia program. Program zile ambazo mara nyingi zinatumika ku create bootable kwenye flash, kwenye USB, yes, ambazo ni Rufus, PowerISO na nyingine nyingi ambazo nazijua, lakini ambazo ni famous ni hii Rufus pamoja na PowerISO. Ukija utatumia PowerISO. Mimi hapa nitaonyesha kwa kutumia PowerISO. Kwa mfano hii hapa nitakuja start, nitatafuta PowerISO. Hiyo PowerISO hii hapa, nita open as administrator. Baada ya kuifungua nitakuja kwenye tools. Tools hapa nitakuja mpaka sehemu imeandikwa clean USB drive. Clean USB drive, nita click hapo. Then ile flash yangu ni hii hapa, USB flash disk. Sawa, ndio itasoma nini? USB drive, ndio. Hii hapa inakwambia USB flash disk. Huku tunaona ina MB 2.38, lakini hapa ukiwa na hii program itakuonyesha ukubwa halisia wa ile flash yako. Ya kwangu ni GB 16, si ndio? Lakini hapa inasoma GB 15. So nakuja hapa unaona nitakuja hapa chini kwenye click USB drive, nita click hapa, then atakwambia USB flash disk hiyo hapo, all data in the USB drive will be destroyed. Do you want to continue? Ndio. Baada data zote zitafanyaje? Zitatoka. Nitapiga okay. Iza. Okay. Hapa nitafunga. Pia hii na yenyewe nitafanyaje? Nitaifunga. Kwa hiyo tumeshamaliza kuformat flash yetu. Rahisi kabisa. Tukija hapa kuja click flash yako nakwambia format disk, you need to format the disk. So utaiformat tena, haina shida wala usihofu. Unajua unataka wewe. Hii hapa disk yetu, unaona ukubwa ule umefanyaje? Umerudi. So utapiga start. Okay. Nasubiri imalize. Okay. Flash yetu hii hapa tayari tumesharudi kwenye ukubwa ule tuliozoea mwanzoni. Yes. Baada ya kuformat kwa kutumia PowerISO, unaweza kutumia tena Rufus application au program ambazo mara nyingi zinatumia ku create bootable. Sawa. Kwa mfano mimi Rufus hii hapa nita click open hapo, Rufus ishafunguka. Then nitakuja, umeona hii Rufus imesoma USB inasoma ukubwa kabisa halisi kwamba ni 16 GB. Wengi watauliza kwa nini, lakini hii sikupe wala shida. Sikupe shida kabisa, hizi ni za kawaida. So baada hapo tutashuka chini, boot selection, disk ISO image, utaklik okay hapa, utaklik hapa, then utasema non bootable. Utaklik non bootable hapo. Baada ya hapo, ukitaka kuibadilisha jina hapo utaandika jina unalotaka wewe, Tech Master.
Then itasema start, uta start, utakwambia utafanyaje, uta click OK, naisubiria imalize kuformat. Baada ya hapo imemaliza, tuta close. Kisha close, kama haijasoma hivyo utarudia, utachomoa flash yako, then utaichomeka tena, isikupe shida. Yeah, hii hapa flash yetu tunaona kabisa imekuja na kile ki icon cha Rufus. So ndio hivyo, wala isikupe shida kabisa. Au unaweza tu ka refresh kama haijasoma pale, ka refresh itakuwa imemaliza. Yes, hiyo ni njia ya kwanza kutumia Rufus au Power ISO. Hizi zisikuchanganye kwamba sijui imekuletea GB 16 15, hamna. Uhalisia ni GB 16 ukiweka kwenye, kama unatumia operating system ya Linux, ukiweka kule itakuja ujazo wake halisi wa GB ngapi? 16. Hapa kwenye Windows inasoma GB 14. Kuna vitu hapo wala visikuumize, ila ni somo la siku nyingine. Hata external nini, somo la siku nyingine hilo. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia nyingine ya pili, so hii tumeshaifuta, lakini tunashumu sasa ndio bado imebakia vile vile kwamba huwezi, imeshindikana kufuta kwa kutumia hiyo njia. Utatumia CMD command prompt. Utakuja kwenye start hapa, start, then utaandika CMD hii hapa, utarun as administrator. Ishafunguka, ipo hivi namna hii, imefunguka hivi command prompt yetu hivi. So ukishafika hapa tutaandika kodi sasa za kuweza kuformat hiyo flash yetu. Cha kwanza, kumbuka ni muhimu, utaandika disk part. Baada ya hapo utaandika list disk. Sawa, zitakuja diski zote ulizonazo kwenye PC yako. So umeona hapo kuna diski zipo mbili, si ndio? Na maana hii diski ya kwanza, always diski ya kwanza inayosoma disk 0 ni ile internal hard disk, kwamba ile internal hard disk yako inayokaa na window yako na operating system yako ndio hii itakayosoma hapa ya kwanza full na ukubwa wake. Sawa. Hii ya pili itakuwa ni online, inakwambia ni 14 GB, si ndio? Hii ni ile external disk, kwamba external disk yoyote ile, hata kama hiyo memory card ni external pia. So flash pia, kama ni flash, kama ni memory card, zote hapa zitasoma moja. So kama zipo umechomeka nyingi nyingi, zitaendelea kusoma hivyo mtiririko 1 2 3 na kuendelea. Kuna mtu atajiuliza mbona imeanza 0 isianze moja? Yes. Kwenye kompyuta siku zote inaanza kusoma 0 ndio inafuata moja. Ndio, lakini tumezoea kuanza na moja. Chana hiyo. So baada ya hapo unajua kabisa, mimi najua kabisa disk yangu niliyochomeka ina ukubwa wa GB 16, si ndio? Kwa hiyo hii GB 961 sio ya kwangu. Mimi nadili na hii GB 10 na ngapi? 16, japo pia inaonyeshana GB 10 na ngapi? 14. So nitachokifanya nitasema select disk 1. Sawa, disk 1 nitaandika ni moja hii iliyopo hapa. Nitaandika moja hii. Kama kwa imeandika mbili basi wewe utaandika mbili hapa. Imeandika tatu utaandika tatu hapa. Sawa. So baada ya hapo utasema ukisha select hivyo nakwambia disk 1 is now selected disk. Wataishia chagua yenyewe. So utasema clean. Clean. Anakwambia disk part succeed in cleaning the disk, kwamba tayari imeshafanikiwa ku clean hiyo disk, imeshafanikiwa ku clean hiyo disk, si ndio? Baada ya hapo utasema create partition primary. Okay, imeshafanikiwa, anakwambia tumeshafanikiwa kufanyaje? Ku create hiyo partition. Baada ya hapo utaandika assign, click enter, ndio anakwambia disk part successful assign the driver letter or mount point. So utakuja huku, ukija hapa unaona kwamba disk yako anakwambia inahitaji kufanyaje? Ku format, si ndio? Utasema format disk, then uta click start. Okay, Okay, imeshamaliza kuformat. Disk yetu hapa itabakia na ukubwa wake ule ule kwamba tumeshamaliza kufanyaje ku format. Then hapa tutakuja tu tunaifunga hii, haina haja tena, tushamaliza exist, tayari tunafunga. So ndio hivyo njia rahisi za kuformat flash au memory card ambayo imekuwa ime, ambayo ime corrupt. Yes, asante sana, shukrani sana. Usisahau kuendelea kusubscribe katika channel yako pendwa. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ile ili kuweza kupata ujumbe mara tu baada ya kuweka video mpya katika chaneli yetu. Adios amigo.